Kwa kunipea chance kama hii. Mr. Speaker, nasema hivi, sisi kama Wakenya, huyo president anatembea, kila mtu ako na rate yake ya kufuata mahali anataka. Kama ukiona Ruto ndiye ngoma yake utadance, dance. Na ukiona Ruto utaki chapo zake, achana naye. Mtu kama mimi Kennedy Songa Songa, hata lete chapo trilioni 1, mimi sitaki. Mimi sitaki hizo chapo zake. Bwana, mimi nasema hivi, wewe umesoma, umeenda shule, uko na watoto, alafu mtu school fee inakusumbua. Saa hii bibi kama ni mgonjwa hujui hata akizaa utatoa pesa wapi? Alafu mtu anakuja, mtu amesoma, unasema ni daktari plus Sakaja. Kama Sakaja ndiye masomo yake iko chini, na yeye mwenyewe hawezi tamani wewe mwenyewe uende muuzie chapo. Au kan Sakaja anakuja anasema anataka kuleta mashine za kutengeneza chapo Nairobi, alafu Ruto president. Bwana huyu president, Mr. Speaker, huyu jamaa is joking. Mr. Ruto is a joker bwana. Yaani mahali kuna madaktari, Capital City imebeba Wajaluo, imebeba Waluhya, kila kabila. Hizi chapo angepeleka Northeastern. Hii ni madharau bwana. Alafu unapata mtu ako hapa anasema yeye bwana, kama umejua unataka chapo ndugu yangu, kama pesa ya kununua uji ya 10 ndiye ngumu, sasa hizo chapo utapewa bure. Bwana huyu jamaa angesema chochote. Bwana huyu jamaa bwana, mimi sijawahi ona president kama huyu bwana, mandugu zangu bwana, sijawahi ona bwana. Huyu jamaa kama unataka kujua Mr. Speaker, nikamalizia. Na hata kwa leo umenipea time kidogo, lakini wacha tu niongee niende. Mr. Speaker, huyu jamaa anatupima sababu gani? Huyu jamaa alisema analeta mtungi ya gas. Unaona? Hiyo mtungi itakuwa 300 ikaenda. Huyu jamaa akasema tena ataleta laptop, hakuna. Huyu jamaa atasema ataleta wifi. Saa hii ningekuwa hapa na hawa wangekuwa live. Alafu ya mwisho 2025 mwezi wa 3, huyu jamaa anasema aleta chapo. Hadi chapo. Alafu unapata baba ya mtu anakuja hapa anasema hadi kesho Ruto anakuja East Embakasi na chapo. Bwana wewe umelaniwa bwana. Bwana Mr. Speaker, time ndio hakuna ninge, lakini chapo ya Ruto akileta kuleni. Kuleni akileta, lakini kura Ruto 2027 nyumbani. Ndugu yangu, hiyo gari bado iko hapo.